Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nizungumzie suala ambalo pia limeongelewa na waheshimiwa wabunge kwamba maiti anachajiwa, anadaiwa, sijui. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli tunapata changamoto, lakini naomba waheshimiwa wabunge mtuelewe. Angalau katika Tanzania kabla na hasa hospitali yetu ya taifa Muhimbili, kipaumbele wanakiweka kwa mgonjwa kupata huduma. Maana bora mtu angekufa kwamba kakosa huduma, lakini mtu kwanza anapata huduma, akishapata huduma ndio inakuja suala la deni. Na nilikuwa naongea na Profesa Musero, mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya taifa Muhimbili, amenieleza Mheshimiwa Waziri, ambao wanakuja kwako pia saa nyingine hawafuati taratibu. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania, kwanza kuhakikisha tunawekeza kwenye afya zetu kwa kukata bima ya afya, lakini pale ambapo hatuna uwezo wa kulipia basi tufuate utaratibu wa kupata matibabu bila malipo. Mheshimiwa Naibu Spika, ninazo takwimu hapa. Tukiangalia hospitali ya taifa Muhimbili kuanzia Julai mpaka Disemba iliweza kutoa msamaha kwa wagonjwa wenye thamani ya shilingi bilioni 2.7. Kwa hiyo watu wanasamehewa, lakini tukiangalia hospitali ya Moi Julai hadi Disemba ilitoa msamaha kwa wagonjwa wenye thamani ya shilingi milioni 347. Tukiangalia Mloganzila Julai hadi Disemba 2018 walitoa msamaha kwa wagonjwa wenye thamani ya shilingi milioni 178. Mheshimiwa Naibu Spika, ninazo takwimu mpaka za hospitali zetu za rufaa za mikoa. Kwa hiyo Mheshimiwa wabunge, tunaomba mtuelewe hapo hapo tunahitaji kuboresha huduma. Sasa tukisema tu jamani kila kitu bure bure bure, jamani bure bure ni gharama, bure ni gharama. Narudia tena Mheshimiwa Naibu Spika, bure ni gharama. Kwa hiyo muhimu tuendelee kuhakikisha kwamba kwanza tunawekeza kwenye afya zetu, lakini pili pia tunafuata taratibu katika kupata huduma za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumze swala moja ambalo limeongelewa na Mheshimiwa dada yangu Taska Mbogo kuhusu Customary Declaration Order. Ni ya zamani na kandamizi na inabagua wanawake. Mheshimiwa Naibu Spika, nakubaliana sana na Mheshimiwa Mbogo kwamba sheria hii ni ya zamani, lakini kuna maamuzi ya Mahakama Kuu kwenye kesi namba 82 ya mwaka 2005 ambayo inatambulikana kama Elizabeth Stefan na mwenzake dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ambayo ilitolewa maamuzi tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2006 mbele ya majaji watatu wa Mahakama Kuu kuwa serikali imeweka kifungu cha 12 cha sheria ya Judicature and Application of Laws Act ambacho kinamtaka mtu yeyote atakayeona kuna mila kandamizi inayomzuia kupata haki yake kufuata utaratibu uliowekwa katika kifungu hicho kwa kuwasilisha maombi ya kubatilisha mila hiyo kupitia waziri wa TAMISEMI. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kusema hii ni changamoto. Naomba nilichukue dada yangu Taska Mbogo, naomba nilichukue, tutaenda kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba tunafuta ikiwezekana sheria hii, kwa sababu hoja ambayo ipo ni kwamba kuna baadhi ya mila zetu ambazo zimo ndani ya sheria hii sio mbaya, ya kutunza wazee, ya kutunza watoto wa ndugu. Kwa hiyo tutaangalia yale ambayo yanamkandamiza mwanamke, tutaweza kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, mdogo wangu Amina Mollel amezungumza suala la unyanyasaji wa wanawake, wasichana hasa wanaosoma katika vyuo vya elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, sera ya maendeleo ya jamii ya usawa jinsia na maendeleo ya wanawake inahimiza kwamba kuanzishwa kwa madawati ya jinsia katika taasisi, wizara na idara za serikali. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuvitaka vyuo vya elimu ya juu nchini kuanzisha madawati ya jinsia ili kuweza kushughulikia changamoto mbalimbali za jinsia ikiwemo vitendo vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya wanafunzi katika vyuo vyetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipongeze sana jitihada za kamishna mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ambaye ameanzisha diwani, ameanzisha dawati la jinsia ndani ya TAKUKURU ili kuweza kupambana na rushwa ya ngono. Kwa hiyo nitoe pia wito kwa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu ambao wananyanyaswa au wanakumbana na vitendo vya ukatili wa kijinsia kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa katika dawati hili la jinsia ambalo limeanzishwa mwaka huu chini ya TAKUKURU. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ambazo zimeongelewa ni nyingi kama nilivyosema, lakini kipekee niwathibitishie waheshimiwa wabunge wa kutoka mikoa mipya ya Katavi, Songwe, Katavi, Songwe, Njombe, Simiyu na Geita kwamba kipaumbele chetu kama wizara mwaka huu tumekubaliana ni kukamilisha hospitali za rufaa za mikoa ili sasa ziweze kutoa huduma za rufaa katika mikoa hiyo. Lakini katika mikoa pia ya Singida, mdogo wangu Aisha Rose Matende na ndugu yangu Aza Hilal, Singida na Shinyanga, tumejipanga kama wizara kuhakikisha pia tunakamilisha ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa ili sasa tuweze kukabidhi hospitali ya Shinyanga kwa manispaa ya Shinyanga, lakini pia tukabidhi hospitali ya Singida kwa manispaa ya Singida. Kwa hiyo dada yangu, mdogo wangu Aisha Rose na ndugu yangu Aza Hilal, tunataka kuwathibitishia kwamba jambo hili pia tutalikamilisha. Lakini katika hospitali nyingine za rufaa za mikoa tumeamua kama tulivyosema, tumezipokea kuanzia tarehe 1 Julai 2018. Kwa hiyo tunachokifanya